Mheshimiwa Naibu Spika, ajali zinaendelea kutokea, ajali nyingi sana, lakini trafiki wamegeuka agent wa TRA, kazi yao ni kusimamisha magari na kutoza faini. Sasa Mheshimiwa Waziri, naomba atoe tamko kuanzia leo hii matrafiki waache kutoza faini, wakazane na kutoa elimu kwa watumia vyombo vya moto na wasafiri ili wajue ni haki gani watapata pindi ajali zinapotokea.
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya
Naomba kumjibu swali Mheshimiwa Goodluck Milinga kama ifuatavyo. Moja, sisi kama Wizara ya Mambo ya Ndani na Jeshi la Polisi, kutoza faini ama kukusanya faini sio kipaumbele chetu. Sisi kipaumbele chetu ni maisha ya Watanzania, na baada ya kuwa imepita miaka mingi sana ya kutoa elimu na naendelea kuona kama ambavyo Mheshimiwa mbunge alisema uzembe bado uko mwingi sana, ndipo tunapokwenda kwenye hatua hiyo ya kutoza faini. Kwa hiyo kama Watanzania watazingatia kwamba wamebeba dhamana kubwa ya maisha ya Watanzania na maisha yao wao wenyewe, wakawa waangalifu, hili swala la faini litakuwa limeisha. Lakini kwa kuwa tunawapenda zaidi na tunapenda zaidi maisha yao, ndio maana tunakuwa hatuna njia nyingine zaidi ya kuchukua sheria kali ili kuweza kuokoa maisha yao. Kwa hiyo nitoe rai kwa Jeshi la Polisi kuendelea kuwa strict, kuendelea kuwa wakali punde watu wanapofanya mzaha na huku akiwa amebeba abiria, ili kuweza kuokoa maisha yanayopotea kutokana na ajali nyingi zinazotokea barabarani. Na jambo hili linalolisemea ni kwa vyombo vya moto vyote, ukianzia magari ambayo sio ya abiria pamoja na bodaboda. Mheshimiwa Naibu Spika, nalisisitiza sana hili kwa sababu tumeshuhudia vifo vikiwa vimetokea, na pale tunapokwenda kwenye kuokoa miili tunakuta watu walikuwa tayari wameshaandikiwa faini, ikiwa ni kwamba wameambiwa kwamba wanaenda mwendo kasi, lakini pamoja na faini wanaendelea na mwendo kasi ama na uzembe, na baadaye inagharimu maisha ya Watanzania.